Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umesema kuwa hauna mashaka na michezo yao ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na ule mchezo wao wa dabi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao umepigwa kalenda hadi Novemba 7 katika uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa. Mchezo huo uliopaswa kuchezwa Oktoba 18 ila ulipelekwa mbele na bodi ya ligi kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kutokana na kuhofu vikwazo vya usafiri kwa wachezaji wa kimataifa wa timu hizo ambao waliitwa katika timu zao za taifa kutokana na uwepo wa vikwazo vilivyosababishwa na janga la corona. Afisa habari na mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz amesema kuwa hawana hofu na mchezo wao dhidi ya wekundu hao wa Msimbazi na wanaamini wakikutana nao lazima watawafunga bila matatizo yoyote yale. Kwanza tulikuwa tunatamani tukutane nao Oktoba 18 kwa kuwa ni namba yetu ya bahati. Bahati yao tarehe imepelekwa mbele mpaka Novemba 7. Ila hiyo tarehe lazima itafika na tutafanya kweli. Ukitazama kwa haraka haraka kwa muda huu bado tupo kwenye ubora. Hakuna ambacho wametuzidi kuanzia pointi na mechi za kushinda tupo sawa. Na namna ambavyo tunakwenda tunazidi kuwa imara mpaka muda huu tutakapokutana nao muunganiko utakuwa bora zaidi, alisema Antonio Nugaz. Ukitazama kwa haraka haraka kwa muda huu bado tupo kwenye ubora. Hakuna ambacho wametuzidi kuanzia pointi na mechi za kushinda tupo sawa. Na namna ambavyo tunakwenda tunazidi kuwa imara mpaka muda tutakapokutana nao muunganiko utakuwa bora zaidi, alisema Antonio Nugaz. Hadi sasa Yanga ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba Sports Club ikiwa nafasi ya pili, zote zikiwa na pointi 13 baada ya kucheza michezo mitano. Simba inawazidi Dar es Salaam Young Africans magoli ya kufunga, wao wakiwa wamefunga magoli 14 na Dar es Salaam Young Africans magoli 7. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.